Vilio simanzi za tanda kwa mama Johari aliyepoteza wanaye kwa tukio la kushambuliwa na mbwa.
Watoto wangu, watoto wangu mimi, watoto wangu ndio baba zangu, ndio kaka zangu.
Akizungumza na Wasafi Media, mama mzazi wa watoto hao anasimulia kisa kilivyokuwa.
Na asubuhi nimelala na wanangu, tukaamka nao, akasema mama, tunataka tuende shule. Fanya nini? Mbona nasikia leo mnafunga? Kuna mitihani yetu inatakiwa tupewe. Nikasema hamna, usiende leo. Hata wakifungua shule mtaenda mtachukua mitihani. Eti hapana mama, natakiwa tujue maksi yetu, tumetoka maksi ngapi, tujue tuwe na mitihani yetu. Mbona ni hapo kwa jirani mama, sio mbali, si tunaenda tunafika, tunaenda tunarudi, tutafika tu tunaenda tunarudi. Akasema mbona kuna mvua mvua? Akasema mama, mvua imesha nani, wewe toka nje uone, ni watu tumanini mtaloana. Eti hata sikuloana. Haya, lakini mimi nilikuwa nataka mbaki hapo, msiende. Nikaingia ndani nikawa nimelala, msiende. Nikajua wenzangu wapo, nilipoambiwa wasiende, kumbe wameshaondoka. Walipoondoka nimekaa saa 5, saa 6, saa 7 nipika chakula. Nikashtuka, mbona saa 7 hawa hawajaja? Shida ni nini? Na wenyewe wakawahi kufika. Ule dada nilikuwa naye hapa namsuka akasema, leo watoto wengi shuleni wamekaa mpaka hivi hata wakwangu hawajafika. Unajua leo kugawiwa mitihani wanakaga wanasumbua sana, wanachelewaga. Nikasema haya, na vile watoto wako wanasomea mbali watakuwa wamechelewa. Sema haina shida. Nimekaa mpaka saa 10. Nikafuata yule dada tena nikamwambia, mbona mpaka saa 10 hawajaja hawa? Akasema wakina watoto wangu tu hapa hawajafika. Nimekaa mpaka saa 11. Akasema wani wewe ulivyotoka tu ile saa 10 na watoto wangu ndio wamefika shule. Hata tukaenda hadi huko, tukaenda kwa tafuta tafuta huko Bangwe kote Mitale nilikuwa hamna watu. Maeneo yote ya shuleni hamna watu. Nikasema twende polisi. Tukaenda polisi. Nikatoa ripoti polisi. Polisi wakasema kuna watoto wawili imesadikika waliumwa na mbwa. Nenda hospitali kwanza waone wale. Nilienda pale hospitali kaongea, akasema njoni kwa monchwari. Kafika monchwari akatoa maelezo, akasema njoo uone sasa huu mwili kama ni watoto wako. Wakafunua mwili wa kwanza ambaye ni mtoto ule wa kwanza, ule mtoto ule mdogo wepo, nikakuta ni wenyewe. Wakafunua mwili wa ule mtoto wa pili ambaye ndio mkubwa wake, nikakuta ni mwenyewe. Ila mwili ule jinsi ulivyoumwa, hapana, umenatwa vibaya. Sasa kama ni mtu alikuwa na chanja, kama ni mbwa, haieleweki.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ana haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Abiudi Peleka Makitalima, mwenyekiti wa mtaa wa Sokolo, kata ya Kizuite, manispaa Sumbawanga mjini. Nimepokea taarifa ya masikitiko kwenye mtaa wangu kuona kwamba kuna vijana wawili ambao wameng'atwa na mbwa katika mtaa wa Katandala D, ambazo taarifa mimi jana nimezisikia jioni, lakini nikajua kwamba labda ni propaganda, lakini kwa baadaye imeonekana kwamba leo nimepata taarifa hizi kwenye eneo langu la mtaa Sokolo kwamba tuna msiba ambao vijana wawili waliong'atwa na mbwa ni wananchi wa mtaa wa Sokolo. Baada ya kufika mochwari, yule mama nafikiri wakamuonyesha wale watoto, ikaonekana kwamba hao watoto ni wa kwake. Basi taratibu zimeendelea kufanyika kwamba sasa mama ameshuhudia kwamba watoto wake wamepatikana katika mazingira hayo na ameamua kurudi mahali pale ambapo amepanga, ambapo mimi sasa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sokolo nimeweza kufuata nyumbani na nimefika mahali hapa. Kwa hivyo tupo tunaendelea na mambo kama, lakini pia nimemsihi na naendelea kuwasihi Watanzania wenzangu kwamba Ni vyema zaidi mahali pote unapohamia sehemu yote ile, fika mahali, nenda na barua ya mwenyekiti, na kama hujaenda na barua ya mwenyekiti, basi ukifika mahali hapo naomba ukajiripoti kwa mwenyekiti ili aweze kutambua kwamba mwananchi wangu yuko hapa. Lengo na madhumuni ya wananchi huwa unafika ukipanga nyumba, unakaa hapo, unajua huna shida, lakini inapofika shida ndipo unapotambua kumuona mwenyekiti. Niombe nitoe rai kwa Watanzania wenzangu na Wanarukwa pia na Wanasumbawanga mjini pia wanakata Kizwite na Sumbawanga kwa ujumla, niombe sana kwamba mahali pote tunapokwenda kama mgeni, ni vema zaidi ukaripoti kwa kiongozi ili kiongozi aweze kutambua.
Majirani nao hakukaa kando, wametia neno kuhusiana na tukio hili.
Mimi naitwa M Jackson, ni mkazi wa maeneo haya. Leo asubuhi nimesikia tukio limenishtua kidogo, kwamba kuna mama ambaye amehamia maeneo haya, ni mgeni, alikuwa na watoto wawili. Sasa walikwenda shule Maflala, kutoka hapa ni mbali kidogo, kwamba mama huko ndiko alikokuwa anakaa, lakini amehamia mtaa huu. Sasa walipoenda kule shuleni, ghafla mama akasubiria watoto hawakuonekana. Ametafuta akafanya jitihada hizo, hazikutoa matunda yoyote. Baadaye akaenda kutafuta polisi na sehemu zingine ambazo anaweza kawapata kwa urahisi kama hospitali. Akaambiwa watoto wake wako mochwari, eti kwamba wameshambuliwa na mbwa. Kwa hiyo mama akapelekwa kwenda kuwaona watoto wake, akawakuta ni kweli ni watoto wake ambao wameshambuliwa na mbwa wote wawili na wamekufa. Binafsi nimelipokea vibaya kwa kweli, kwa sababu sijaona ushirikiano wa serikali kuhusu wanyama wanaozagaazagaa kwa upande wangu. Maana kama wanyama wanazagaazagaa hawana wamiliki, kwa nini wasiuliwe na serikali labda? Maana kuna kipindi niliona jitihada zinafanyika kwamba wanatembea wanawaua mbwa ambao wanatembea hawana watu maalum wa kuwamiliki. Sasa kwa nini ile zoezi lisingekuwa linaendelea baada ya miezi baada ya miezi, ili hii tabia ya kuzuruazurua wanyama kama hawa likomeshwe? Maana tuna watoto wanakwenda mashuleni, sisi hatupo, tuko makazini, tuko sehemu zingine ambazo hatuwaoni watoto wanapita sehemu gani.
Jina naitwa Atu Ngao, nakaa mtaa wa Mageti Meusi. Huyu mama alihamia tarehe 2 kutokea Bangwe hapo. Alipohamia hapa tarehe 2 akiwa na watoto 6 wote wa kiume. Huyu mama watoto wake walikuwa wanarudi wanasoma Bangwe, ambapo jana walirudi kuchukua matokeo ya shuleni. Watoto walivyoenda hawakurudi. Yule mama alijitahidi kwenye jitihada zake kuwatafuta wale watoto, hawakuweza kupatikana. Alilala asubuhi, tukamshauri aende kituo cha polisi. Kituo cha polisi kwenda kuripoti, nadhani ndo alipata changamoto ya watoto kupoteza uhai wa kuliwa na mbwa. Na mama ana changamoto sana ya kimaisha. Na yote ni changamoto ya kimaisha, hivyo toka Bangwe ndo kuja kutafuta huku huku katika maisha, ndio hivyo kapoteza watoto. Nyumba yenyewe kama mnavyoona hivi anaishi ya msaada, hana chochote. Kwa hiyo yoyote ile kitakayemgusa basi tunaomba amsaidie huyu mama.
Wasafi Media bado inafanya jitihada za kuzungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa kwa undani wa taarifa hii. Kutoka maeneo haya ya Bible Mageti Meusi wilayani Sumbawanga, manispaa ya Sumbawanga, mimi ni Ramadhani Risasi na hizi ni ripoti za Wasafi Media.